Hapa kitongoji cha Nyambolo kwa ajili ya kuungana na kina mama wajasiriamali. Hapa kuna kina mama wajasiriamali kwa maana ya ujasiriamali wa mifugo, lakini vile vile wanajihusisha na shughuli za usindikaji wa maziwa. Katika shughuli zao za usindikaji wa maziwa wanazo changamoto mbalimbali. Changamoto kubwa waliopo nayo ni namna bora ya kusindika maziwa yao katika vile vizio stahiki vya kiafya kwa mwanadamu. Mathalani matumizi ya nishati ya kuni ambayo ni sio nishati safi, kwa maana ya kwamba wakati wa shughuli zao za usindikaji wa maziwa ni nishati ambayo inazalisha moshi aina ya moto ambao umekuwa ukiwadhuru kiafya kwa maana ya macho, lakini vile vile hali ya kifua kwa maana ya mifumo ya upumuaji inadhuru. Lakini ikumbukwe kitongoji hiki cha Nyambolo kipo pembezoni mwa mbuga yetu ya Serengeti. Hivyo basi kunayo kazia ya wanyama wakali, kunayo changamoto ya ukataji wa miti ambayo inaweza isisaidie katika ustawi wa mbuga yetu pamoja na wanyama wetu ambao wanasaidia katika shughuli za utalii. Kwa hiyo tukaonelea tuje na injili ya nishati safi, na hili ni sera ama ni maono ya rais wetu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametubebea maono ya kuwa na nishati safi tukielekea katika uchumi wa kijani, kwa maana ya kuwa na uchumi salama ambao unanawilisha mazingira. Tuwe na uchumi usioharibu mazingira, ndiyo maana sahihi ya uchumi wa kijani. Ndani ya uchumi wa kijani, ili tuweze kuishi, lazima tuwe na nishati safi. Nishati safi inajengwa kwa kuwa na nishati za umeme, nishati ya gesi, na sisi kama TANESCO mkoa Mara leo hii tumeonelea tuwabebee huduma ya umeme. Kama unavyoona ndugu mtangazaji, leo tumewasha mradi mkubwa wa umeme pahala hapa. Kwa maana hiyo kijiji hiki kinaanza kunemeka na nishati ya umeme. Hivyo nishati safi imewasili hapa kitongoji cha Nyambolo. Lakini vile vile tukaonelea kina mama hawa wajasiriamali tuweze kuwanemesha na mitungi ya gesi. Mitungi hiyo ya gesi kwa dhana bora ya kuwasaidia katika shughuli zao za usindikaji wa maziwa. Badala ya kuchemsha maziwa kwa saa nzima masaa mawili, sasa hivi wamama hawa wataweza kuchemsha zaidi ya lita hata 1000 ndani ya nusu saa na kuweza kusaidia mnyororo wa thamani, mnyororo wa biashara na mnyororo wa mzunguko wa shughuli za kiuchumi katika kijiji hiki cha Nyambolo. Wanaojihusisha na shughuli za ufugaji pamoja na usindikaji wa maziwa na wamama wengine ambao wapo katika shughuli hata za kilimo, kuachana na matumizi ya nishati chafu, kwa maana ya matumizi ya mikaa, matumizi ya kuni. Kuyaacha hayo na kuyaepuka katika matumizi hayo kutaweza kusaidia ustawi wa shughuli za kimazingira, mathalani upatikanaji wa mvua katika misimu inayotakiwa, lakini vile vile ustawi wa wanyamapori wetu hasa katika vijiji hivi ambavyo viko pembezoni mwa mbuga zetu pendwa hizi za Serengeti utaongezeka. Lakini vile vile kujikita katika matumizi ya nishati safi, kuiga matumizi ya gesi, matumizi ya umeme itaweza kurahisisha shughuli zao katika kuwa na mazao bora na biashara iliyo bora, kwa maana ya faida za biashara watakazokuwa wanazifanya, lakini mzunguko wa shughuli za kiuchumi utakuwa ni haraka zaidi kuliko kutumia nishati hii ambayo sio nzuri, kwa maana ya kuni zenyewe ambayo inaharibu uoto wa asili wetu. Lakini mwisho kabisa niweze kutoa shukrani. Pasipo uwepo wa viongozi wetu makini wakiongozwa na jemedali huyu mkuu mwanamama Dr. Samia Suluhu Hassan, pengine tusingekuwa pahala hapa. Lakini vile vile uwepo wa waziri wetu wa nishati Dr. Mashaka Biteko imekuwa ni chachu kubwa sana sisi kwa wana TANESCO kujituma kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunaikomboa hii jamii, tunaisaidia kuelekea katika uchumi wa kijani usioambatana na uharibifu wa shughuli za kimazingira. Lakini vile vile kwa kipekee kabisa tuwashukuru viongozi wetu wa shirika wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa bodi Dr. Limo Nyansao na mhandisi Gisima Nyamuhanga, ambao ndio imekuwa chachu kwetu sisi wafanyakazi wa TANESCO kufanya kazi kwa bidii, kwa juhudi na kwa weledi kuhakikisha dhana ya nishati inatapakaa pahala popote pale zilipo shughuli za nishati, shughuli za kilimo, ufugaji, biashara na
Binafsi ni washukuru shirika la TANESCO kwa kuja kutushika mkono kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye matumizi ya nishati safi ya umeme.
Pamoja na gesi, na niwahakikishie kwamba kama mheshimiwa diwani nitahamasisha wananchi wangu na naamini tutaungana nao kuhakikisha kwamba ulinzi wa miundombinu hii ya nishati ya umeme unakuwepo katika maeneo haya bila kuhujumiwa na kitu chochote. Asante.
Jina naitwa Boke Mashauri Chirare. Mimi ni mkazi wa Nyanungu. Kazi ambazo tunazozifanya hapa ni kazi za kufanya, tunauza hapa maziwa, lakini kuna changamoto fulani ambazo tunapitia. Kwa mfano kama kuchemsha maziwa haya, tunatumia kuni na kuni hazitoki hapa karibu. Wanatuletea kutoka hifadhini. Yaani kwa kutumia hizo kuni, yaani sababu kubwa kimeniathiri, kwa mfano kama macho, sioni vizuri. Halafu na kifua, ule moshi, nasikia kifua hiki saa zingine kabisa kinanibana. Sasa sijui ni sababu hii ya moshi kutumia hizo kuni moshi, maana kuna saa zingine hizo kuni wanatuletea ni mbichi, huwa zinatoa moshi sana. Sasa hicho ni changamoto ambayo tunaiona hapa. Yaani watu ni wengi, yaani hata watu kikohozi kama kifua kikianza kikohozi tunakohoa sana. Tunakohoa sana. Hiyo ni changamoto ambayo tumeiona katika kupitia hiyo changamoto ya kuchemsha nini maziwa.
Naitwa Priska Agostino Werema, ni mkazi wa kijiji cha Nyanungu hapa Maziwa. Sisi wafanyabiashara wa maziwa tunashukuru sana. Tunashukuru sana TANESCO kwa kujua ya kwamba tuna changamoto. Tulikuwa na changamoto sana hasa ya kuni. Zilikuwa tunachukua kwa gharama kubwa sana. Ila tunashukuru sana serikali ya Mama Samia imesikia wito, imetuletea umeme. Tuna uhakika wa kuchemsha maziwa. Tulikuwa tunachemsha maziwa mchana tu, lakini sasa hivi tuna uhakika wa kuchemsha maziwa iwe mchana iwe usiku. Tunashukuru sana hiyo serikali ya Mama Samia na majiko ametuletea ya gesi. Sisi kikubwa wajasiriamali wa maziwa tunashukuru sana serikali ya Mama Samia, wapate kuwa na nguvu sana, Mungu apate kuwazidishia na Mama Samia apate kuongezewa siku na afanye maendeleo zaidi.
Kwa kweli tuwe tunampa shukurani Mama Samia na hawa vijana TANESCO wamewaona nyie wakina mama tunavyohangaika. Sisi wakina mama ni jeshi kubwa na tukipata huwa tunawezesha wengine.
Shukuru uongozi wa TANESCO akiwepo meneja wa mkoa. Mungu akutangulie na azidi kukuongoza kwa kazi unayoifanya. Vile vile siwezi kumsahau diwani na wajumbe walioko hapa, ndio yeye hawezi kusimama mwenyewe bila wajumbe. Tulikuwa tunahangaika makuni tembo huko, tunapambana kutafuta makuni, lakini leo hii hatutakuwa na shida. Mitungi ndio hii hapa naiona. Muda si mrefu tutafungua, tutaendelea na shughuli. Hata kulikuwa na akina mama mwingine ukimwona, yani akipuliza macho anakuwa mekundu, yani unaangalia unamhurumia, unasema haya maisha gani? Lakini leo huyu mama ametukumbuka, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini asibarikiwe? Kwa nini tusimpe hiyo mitano?